Angu tukiachana hili tuwapongeze hawa Gema, wamefanya kitu kizuri pia. Kama nitakuwa sikosei, kwenye kufuatilia kwangu mabrother Mau, nimeona wewe ndo msanii wa kwanza kuposti msiba wa marehemu mwenzake kabisa na combination nzuri ya Pembe. Posti umesema kwamba tayari ashatangulia mbele za haki. Tuambie wewe ulikuwaje ukawa wa kwanza kupata hizi taarifa na pengine ulikuwa na ukaribu gani katika kipindi hichi cha katikati?
Sikuwa karibu vile, lakini wasanii huwa tunakutana kutana kwenye vikao vyetu, tuna magrupu yetu pia, unaona eh. Kwa taarifa mimi nilipata nikiwa katikati ya kikao na wasanii wenzangu, ambapo mmoja wetu ambaye alikuwa ni Swebe, yeye alikuwa katika kamati ya matibabu ya marehemu mzee Pembe. Kwa hiyo yeye alikuwa wa kwanza kuipata taarifa ambayo kwa kuwa tulikuwa naye na sisi tukaipata kupitia yeye. Yeah.
Ombe mzee Pembe alikuwa anaumwa?
Yeah, alikuwa anaumwa. Ingawa mimi hiyo taarifa ya kifo chake ilikuwa ghafla kwangu kwa sababu sikusikia kama alikuwa anaumwa. Ila kwa mujibu aliyetuletea taarifa amesema alikuwa anaumwa kwa muda mrefu.
Muda mrefu alikuwa anasumbuliwa na kitu gani?
Sijajua kwa sababu tuliambiwa tu alikuwa anaumwa na hatukutaka kuhoji alikuwa anaumwa nini kwa sababu mtu tayari ameshafariki. Hata ukijua alikuwa anaumwa nini inasaidia nini? Unaona? Maana yake unatakiwa uulize alikuwa anaumwa nini, kama labda unaweza ukatoa ushauri wa dawa au akapelekwa hospitali kwa ajili ya kupata dawa na nini, lakini tayari amefariki, huwezi ukataka kujua tena alikuwa anaumwa nini.
Inawezekana labda katika vikao vyenu labda au umoja wenu ule wa wasanii wa comedian labda hazikutokaga hizi taarifa za ugonjwa labda eh?
Hazikutoka hizo taarifa.
Sasa tukasema labda familia iliamua labda wasiipeleke huko.
Kitu kama hicho.
Ila nyinyi kama wasanii huwa mnatumia mbinu gani labda kujaliana au kujuliana hali au kimitazamo kwenye harakati kama hizi zikitokeaga labda hafla hafla?
Hasa katika sanaa yetu, si wasanii bwana, unajua unapojiweka mbali manake vitu vingi pia vinakuwa mbali na wewe, watu wengi wanakuwa mbali na wewe, lakini unapokuwa unashirikiana na wenzako manake pia unakuwa karibu na wenzako, hata linapotokea la kutokea inakuwa rahisi watu kujua na kujua wanakusaidia vipi. Yeah.
Kwa msiba uko wapi?
Msiba upo Yombo Dovya nyumbani kwake. Yombo Dovya, kituo kinaitwa Chama ama CCM.
Kitu gani unakikumbuka wewe kwa marehemu Pembe?
Mzee Pembe alikuwa mshauri, alikuwa mcheshi, alikuwa mtu wa watu, alikuwa baba pia, legend, alikuwa rafiki wa kila mtu. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo tutavimisi kwake. Alikuwa mtu wa masiara mengi sana. Nafikiri ni kutokana na sanaa aliyokuwa anaifanya ya ucheshi. Kwa hiyo tutamisi uwepo wake, tutamisi vitu vingi kutoka kwake. Naam.
Kuna kazi ambazo zote mshawahi kufanya labda zamani wewe na Mzee Pembe?
Zipo lakini sikumbuki. Ukiniambia nitaje jina la filamu tulizoshiriki kwa pamoja sikumbuki. Nimefanya movie nyingi sana, amefanya movie nyingi sana.
Ila mshawahi kukutana?
Mara nyingi, mara nyingi.
Sasa ile combination ya Pembe na Senga ndo tunaenda kuikosa.
Sasa Senga anakuwa kama one man show. Anaenda kusimama peke yake sasa.
Kama anayahisi maumivu yake.
Ya Pembe alikuwa, Senga alikuwa mtu wake wa karibu sana, wale ndo alikuwa 9 na 10. Kwa hiyo unaona kabisa Pembe ata struggle sana mpaka kuja kukaa sawa. Alikuwa ni zaidi ya ndugu kwake, kwa sababu mtu ambaye ni partner wako kwenye sanaa muda wote mnakuwa pamoja, na hata kwenye show, kwenye ma event, wakimtaja Senga wanamtaja Pembe, wakimtaja Pembe wanamtaja Senga. Manake nyinyi mlikuwa mmebondi, mlikuwa kitu kimoja. Kwa hiyo unaona ni maumivu ya kiasi gani ambayo anayapitia mzee Senga kipindi hiki.
Pengine tumalizie kwa hili kakaangu Maufundi, wasanii mashabiki wamezoea kuwaona kwenye video na kuwafahamu kwa labda wasanii ni watu fulani wa maisha mazuri sana, lakini ikitokea labda hali ya matatizo labda kuumwa au msiba, ikitokea labda michango mfano kwenye kuumwa au kwenye msiba, mazingira wakiona labda sio mazuri, labda kama ambayo yalikuwa yanaonekana kwenye movie vile, wao wanayazungumza sana mashabiki. Sema kitu kuhusiana na hili, kuondosha hizo dhana kwamba inawezekana msanii akawa mnamuona kwenye kideo lakini hayupo kwenye mazingira mazuri, labda hakujistiri.
Nafikiri mashabiki sio kwamba wanakosea, mashabiki wako sawa kukuchukulia wewe kwa ukubwa ule kutokana na pia sisi tunavyojiweka, ingawa sasa akili ya msanii sasa ukisema ufuatishe yale mashabiki ndo unaponzeka, wanasema unauponza, unaelewa? Kwa sababu utataka kuishi vile ambavyo mashabiki wana expect kutoka kwako, umeelewa? Kwa hiyo wanajua kabisa huyu lazima atakuwa kwenye level hii. Wanapokuchukulia wewe kwenye level hii, ni jukumu lako wewe kuwaonyesha hata kwa vitendo, kama hutaki kuambia kwamba hapana, sanaa yetu kweli inalipa, lakini haijafikia level hii ambayo nyinyi mnatuweka. Sisi tupo kwenye level hii. Lakini unapotaka kulibeba lile wanalolidhania mashabiki, ukataka kuishi kwenye ile level wanayoidhania wao, wakati kipato hakipo kule, pale ndio unapouponza, kwa sababu itakulazimu sasa kufanya vitu extra ili uweze kupata pesa ya kuweza kufika kule ambapo wanakuona mashabiki. Sijui unanielewa hapo? Yes, kitu kama hicho. Naam.
Basi mimi kaka nimefarajika kuzungumza na wewe, nikutakia usiku mwema, shukrani sana, na natumai pia utakuwepo mazikoni.
Bila shaka.
Basi bwana, usiku mwema. Poleni sana.
Asante, tushapoa.
Bwana, huyu ni kakaangu Maufundi, tumezungumza naye hapa na kama ambavyo amezungumza walikuwa hapo kwenye kikao na yeye alikuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza kwa kufuatilia kwangu kumuona ameposti kabla hatujaanza kupiga simu kwa kuthibitishwa kwa watu wengine, kama ambavyo Mtanga aliweza pia kutupa taarifa kwa usahihi kabisa, lakini yeye ndio alikuwa kwanza. Mimi naitwa Mame na hii ni Bongo 24, endelea kufuatilia kwa kusubscribe, like na comment. Allah aijaze roho ya mzee Pembe mahali pema peponi. Amen. Mimi naitwa Mame na hii ni Bongo 24, tuko Mlimani City hapa katika usiku wa uzinduzi wa tamthilia hii ya Gema, na Maufundi ni moja kati ya wageni waalikwa mahususi kabisa na wamezungumza mawili matatu pia atuambie hapa kupitia Bongo 24. Bwana, kwaje my brother?
Safi.
Vizuri.
Niko poa.
Mambo yanaenda
Fresh kabisa. Afu unavyonioja, afu ukiwa unainama hivi unamaanisha kama mimi mfupi sana, simama tu.
Tuambie kitu bwana kuhusiana na Gema.
Moja kati ya kazi nzuri, kazi ambazo zinaenda kuonyesha mwendelezo wa ubora wetu wa sehemu tunapoelekea. Kiukweli sanaa yetu imekuwa, na Gema ni moja kati ya vitu ambavyo vinaenda kuonyesha ukubwa wa sanaa yetu. Nzuri sana. Naam.
Kipi mkiona wakasema vijana wamejitahidi?
Vitu ambavyo tulikuwa tunafeli kwa miaka mingi ni kupata sehemu kama airport, ndege linashuka vile, linapanda, linaondoka. Ni vitu ambavyo ilikuwa ni adimu sana kuonekana katika filamu zetu, lakini sasa hivi kwa sababu sanaa yetu imekuwa, teknolojia imekuwa na tunaelekea mbali zaidi, ni vitu vinaenda kuwa vya kawaida. Unaona, Kwa hiyo katika Gema hivyo vitu vipo. Nawapongeza sana, ni kazi kubwa, ni kazi kubwa na nawatakia kila laheri. Wanaenda kufungua milango mingine ambayo itatupeleka mbali zaidi kwenye sanaa yetu. Naam.